Kubwa ambayo imeyapata. Kwanza kabisa kufika robo fainali klabu bingwa Afrika, lakini pili kubwa kabisa kutajwa kama klabu ya 7 kwa ubora barani Afrika. Hongereni sana. Ndio maana leo tunapokutana tunakutana, hatukosei tukisema tunakutana benki bora na klabu bora. Sawa sawa. Benki ya NMB imekuwa na yenyewe ikitambuliwa kimataifa kama benki bora kabisa Tanzania. Na kwa sababu leo mko hapa, mtaendelea kufuatilia, tutaendelea kutangaza tuzo zingine ambazo tumezipata ambazo zinaitambua benki ya NMB kama benki bora kabisa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa ushirika huu ambao benki ya NMB imekubaliana na klabu ya Simba, tutakwenda kufika mbali. Na tunaamini kwamba mashabiki wa Simba wapo nchi nzima na benki ya NMB iko nchi nzima, iko kila kona. Nimefurahi msemaji wa Simba alivyosema, ukifungua tu mlango wa nyumba yako unaona NMB hiyo hapo mbele yako. Matawi mengi, lakini pia mawakala wengi. Siku ya leo tunazindua, kama waliotangulia kusema, tunazindua huduma tatu, akaunti hizi za aina tatu. Kuna NMB Simba account, lakini kuna NMB Simba Queen account. Hizi akaunti mbili unahitaji kuwa
Naamini kabisa wajumbe wenzangu wa bodi ya Simba ambao wako hapa na wengine ambao hawakupata fursa ya kushiriki tukio la leo, tunaamini kabisa kushirikiana nanyi kutatupa nguvu ya kuweza kufanya kazi na kufikia mafanikio. Wanasimba wenzangu, tumeingia mkataba wa mashirikiano. Hii ndiyo ambayo inatupa nguvu ya kusajili wachezaji, inatupa nguvu ya kuendesha timu na inatupa nguvu ya kufanya vizuri. Maelezo yaliyotolewa yote kuhusiana na mfumo wa hizi kadi tumeyasikia, na yule ambaye hajaelewa maelezo haya yatawekwa kwenye mitandao yote ya Simba na NMB. Nenda pitia, elewa, nenda kashiriki kwenye kufungua kadi yako, akaunti yako na NMB. Huko awali tulikuwa na mkataba na taasisi nyingine ya kifedha. Wale wote ambao walikuwa na akaunti katika hiyo taasisi, sasa ni wakati wao mwafaka wa kuhamishia akaunti zao kwenye mshirika wetu ambaye ni NMB ya FIFA. Kwa hiyo wale ambao wanahisi kwamba timu zao hazijafikia hata kwenye 10 bora, wajiulize wao wenyewe wamefanya nini na walifikaje hapo walipokuwa. Ndugu zangu wana Simba, jambo moja ambalo nataka niliseme kwamba salamu ambazo amenipa mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, tunafanya kila jitihada kuwa na usajili mzuri, kuwa na timu ambayo itakuwa ni ya ushindani na kujenga mazingira mazuri kwenu ninyi kupata burudani. Tunapenda sana tupate mashirikiano kutoka kwa kila mwana Simba pote nchini na nje ya nchi kuhakikisha kwamba maendeleo ya Simba yanapatikana kwa pamoja. Salamu zake anaomba wana Simba.